Sema na Mahakama ya Tanzania. Karibu sana katika Sema na Mahakama ya Tanzania hapa ITV Super Band Afrika Mashariki, popote pale ulipo mtazamaji wetu ambao unaitazama ITV kwa sasa kupitia akaunti yetu ya YouTube kwa jina la ITV Tanzania. Kumbuka matangazo haya yanaruka mubashara kutokea huko, na nikwambie tu miongoni mwa vitu ambavyo inabidi uvifahamu japo kwa uchache tu, uchukue muda wako na ufahamu kwa uzuri kuhusiana na masuala ya kisheria. Ufahamu sheria kama upo katika ndoa, ufahamu sheria ya ndoa inazungumzaje. Kama ni dereva pia unatumia sana barabara huko, ufahamu japo kwa uchache sheria za usalama barabarani zinasemaje. Ni katika kila sekta, hata hapo katika kazi yako ambayo unaifanya, sheria ya kazi pia inasemaje, japo kwa uchache tu, kwa muktasari, ufahamu yale ambayo yanahusiana na sheria, itakusaidia sana katika maisha ya kila siku. Hii ni Sema na Mahakama Tanzania. Hapa ni sehemu pekee ambayo inakupa wewe fursa ya kufahamu hizo sheria ambazo nimekuambia zote japo kwa muktasari, na pia sio tu kufahamu na kuuliza maswali kwa wewe ambao unahitaji kufahamu kuhusiana pia na mambo mbalimbali ambayo yanafanyika katika Mahakama ya Tanzania. Mimi ni Abdullah Kurwa, unatufuatilia vizuri pia kupitia akaunti yetu ya Facebook ambayo inaitwa ITV Tanzania. Karibu sana mtazamaji, na leo tunajadili jambo muhimu sana lile ambalo pengine wewe ulikuwa ulifahamu kabisa ama ulikuwa unalisikia. Leo tunajadili kuhusiana na swala zima la usajili, usimamizi na taratibu za nidhamu katika kwa madalali wa mahakama. Usajili, usimamizi na taratibu za nidhamu kwa madalali wa mahakama. Hilo leo tunalijadili hapa. Inawezekana ukajiuliza, kwenye mahakama napo kuna madalali. Madalali wanafanyaje mahakamani? Leo utafahamu hapa katika Sema na Mahakama Tanzania kwamba madalali wanafanyaje mahakamani, na je, ni madalali hawa ambao tunao huku mtaani ama madalali hawa mahakama ni tofauti? Yote utafahamu hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Kumbuka hata baadaye takuruhusu upige simu ili tuende na wewe mubashara kabisa. Na katika kulijadili basi, mtazamaji, tuko na Mheshimiwa Hussein Shaban Mushi. Mheshimiwa Hussein Shaban Mushi yeye ni naibu msajili Mahakama Kuu Masijala Kuu Dar es Salaam. Tuko naye hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Lakini pia tuko na Bi Mwamvua Kigulu. Bi Mwamvua Kigulu yeye ni mwenyekiti wa Chama cha Madalali Tanzania Bara. Tuko nao hapa wote kwa pamoja kujadili swala muhimu kabisa la usajili, usimamizi na taratibu za nidhamu kwa madalali wa mahakama. Tutapita nalo vizuri kabisa. Karibuni sana katika Sema na Mahakama Tanzania jamani.
Asante sana.
Mambo yanakwendaje?
Mambo yako salama tu, mazuri kabisa.
Mambo mazuri eh? Sawa sawa, tukianza na Mheshimiwa Hussein Shaban Mushi, naibu msajili wa Mahakama Kuu Masijala Kuu ya Masijala ya Dar es Salaam. Tuzungumze kwamba utuambie kuhusiana na nafasi yako hii ya naibu msajili Mahakama Kuu Masijala Dar es Salaam. Mtu akisikia Masijala Mahakama Kuu aelewe nini? Ni kitu gani kile kule ambapo unakisajili wewe?
Asante mtangazaji kwa kunipa nafasi. Kama ulivyonitambulisha kwa jina, naitwa Hussein Shabani Mushi, ni naibu msajili na hudumu katika naibu msajili Mahakama Kuu Masijala Kuu. Masijala Kuu ni kitengo ambacho ni masijala ambayo inahusika kwenye kusimamia mahakama zote zilizoko chini yake.
Ndio.
Kwa maana inasimamia masijala ndogo za Mahakama Kuu zilizoko kwenye kanda, inasimamia pia masijala za mahakama za hakimu mkazi, mahakama za wilaya na mahakama za mwanzo, pamoja na kuratibu shughuli zingine ambazo zinazofanyika kwa wadau wengine wa mahakama,
Ndio. Sawa sawa.
wakiwepo madalali pamoja na mawakili wa kujitegemea.
Kwa madalali pia unawasajili wewe?
Wanasajiliwa na msajili wa Mahakama Kuu.
Sawa sawa, tarejea kwako namna ambavyo madalali wanasajiliwa. Kwako Bi Mwamvua, mwenyekiti wa Chama cha Madalali Tanzania Bara, nafasi yako ina majukumu gani katika hilo swala la wenyekiti wa Chama cha Madalali Tanzania Bara? Ni madalali wote ambao tunafahamu ama ni madalali wa mahakama tu?
Asante. Mimi wajibu wangu mkubwa kwa upande wa madalali wa mahakama ni madalali wa mahakama tu, si madalali wote, kwa sababu madalali wa mahakama wao wanakuwa wamesajiliwa kwa utaratibu maalum.
Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo mimi ndo mwenyekiti wao katika kusimamia kazi zetu, haki zetu, hivyo yani.
Sawa sawa. Na swala la madalali wa mahakama sio issue ya muungano eh? Maana nimeona ni mwenyekiti wa Chama cha Madalali Tanzania Bara, haihusiani na muungano, ni Tanzania Bara peke yake.
Yeah. Tanzania bara. Tanzania bara, ndio.
Kule Zanzibar wana utaratibu wao na wenyewe.
Nafikiri itakuwa hivyo.
Ni sahihi.
Sawa sawa.
Ni sahihi, eh?
Wana utaratibu wao.
Sahihi ya.
Sawa sawa. Mtazamaji, karibu sana. Nikwambie tu kwa wewe ambao unatazama sasa hivi, inawezekana una changamoto yote ambayo inahusiana na mahakama, una changamoto yote ambayo inahusiana na masuala ya sheria, nikwambie tu upige simu kupitia 0752 500 400, 0752 500 400. Hapo ndio sehemu sahihi kabisa, una nafasi ya kupiga simu na kufafanuliwa lolote lile ambalo pengine una changamoto nalo, una shida nalo. Hapo ukipiga simu muda huu, usisubiri kesho asubuhi, muda huu wako masaa 24 wako pale wakisubiri simu yako ili watatue ile changamoto yako ambayo unayo labda ya kimahakama. Tukianza na Mheshimiwa Hussein, naibu msajili wa Mahakama Kuu Masijala Kuu Dar es Salaam. Tuanze kufahamu kuhusiana na dalali wa mahakama ni nani. Tukisikia dalali, kuna dalali, sisi tuna mtaani kwetu kule tunafahamu dalali ni mtu wa kati, mtu ambaye amekaa pale katikati, anapoza huku, anafanya huku, mwisho wa siku ujira wake uingie. Lakini hatumzungumzi huyo, kumbe tunazungumzia kuhusiana na dalali wa mahakama. Huyu ni nani kwa kisheria kabisa?
Kisheria dalali wa mahakama sio mtu wa kati kama ambavyo ulivyosema madalali wa mtaani wa watu wa kati. Dalali wa mahakama ni mtu ambaye amesajiliwa na msajili wa Mahakama Kuu kuwa dalali, kwa maana kwamba yeye anafuata utaratibu ambao umeandaliwa kikanuni kwamba anatakiwa awe na sifa za kuwa ni Mtanzania ambaye ana umri wa miaka zaidi ya 18 na awe ni mtu ambaye ana elimu ya walau kidato cha 4 na amefanyiwa usaili na kamati ya madalali pamoja na usimamizi wa madalali, uteuzi, malipo pamoja na nidhamu ya madalali, ambayo kamati hiyo ndio inayohusika katika uteuzi pamoja na usimamizi. Na mtu akishafanywa interview usahili na akafaulu, basi anateuliwa kwa kupewa cheti cha udalali, ambapo anapata fursa ya kusajiliwa kwenye register ya madalali ambayo iko kwa msajili wa Mahakama Kuu ambaye ndiye katibu wa madalali. Na mpaka hivi sasa tunavyoongea, katika register ya Masijala Kuu ambayo inaratibiwa na msajili wa Mahakama Kuu, kuna jumla ya madalali 96 ambao wamesajiliwa kwenye mikoa 23.
Ndio.
Na mpaka hivi sasa mikoa ambayo haina madalali ni mikoa mitatu tu ambayo ni Songwe, Singida na Katavi. Mikoa mingine kote hakuna madalali wa mahakama hadi sasa, lakini tunatarajia kwenye mchakato utakaofuata kwenye uteuzi mwingine wanaweza kupatikana.
Huko hakuna madalali kabisa. Na dalali wa mahakama inabidi awe mwanasheria?
Dalali wa mahakama sio lazima awe mwanasheria, anaweza akawa mwanasheria lakini si wakili anayefanya kazi ya uwakili kwa wakati huo.
Anaweza tu ni mwanasheria hata kama sio wakili, haimbani.
Anaweza, ndio, haimbani.
Sawa sawa.
Kinachotakiwa asiwe ni practicing advocate. Akiwa ni dalali, ni wakili anayefanya kazi ya uwakili kwa wakati huo hawezi kuwa. Sheria inamkataza.
Sawa sawa. Bi Mwamvua, ili dalali aingie katika chama cha madalali ambapo wewe ni mwenyekiti wake, inabidi asajiliwe huku.
Yeah, yani ukisha fanya usaili ukafaulu, wewe tayari ni mwanachama.
Ndio.
Yeah, unaingia automatic, ni lazima kwa sababu sio chama cha hiari yani.
Ndio.
Yeah. Kwa sababu pia ni kipo kwenye program za mahakama kwamba madalali wa mahakama wanatakiwa kuwa na chama chao.
Sawa sawa. Kazi zake ni zipi dalali wa mahakama?
Kazi za dalali wa mahakama ni kutekeleza amri mbalimbali za mahakama. Ikiwemo kukamata na kuuza mali za wadawa, kuwaondosha watu, eviction yani. Kubomoa.
Kubomoa. Kubomoa nyumba.
Yani inaweza saa ingine mtu kajenga kwenye kiwanja cha mtu, wameendesha kesi, imeonekana kwamba haiko sawa, inatakiwa ibomolewe ile nyumba, akabidhiwe mtu eneo lake.
Sawa sawa. Nitapenda unieleweshe kwa ni sijui ni Mheshimiwa Hussein au kwa mwenyekiti wa chama cha madalali.
Ndio.
Tuna kwa hilo ambalo nalizungumza, tunasikia kwamba mtu ameenda kukopa benki, nyumba yake inataka kupigwa mnada. Hapa ndo dalali wa mahakama anaingia ama kuna utaratibu wa kimahakama na utaratibu wa hizo taasisi nyingine huko ambazo labda zimekopeshana?
Dalali wa mahakama anaingia pale ambako shauri linakuwa limeshasikilizwa mahakamani na ikatolewa tuzo, na katika kutekeleza ile tuzo ili kuona kwamba aliyeshinda anapata haki yake, ndio dalali wa mahakama anaingia kwa ajili ya kutekeleza amri ya mwisho ambayo ikiwa ni hiyo kukamata mali, kuuza mali au kumuondosha mtu kwenye makazi yake au kuvunja kama ilivyosemwa, kama amri ya mahakama itakuwa Inaelekeza hivyo. Lakini lazima kuwe na amri ambayo inaelekeza au kuwe na tuzo ambayo decree ambayo inatakiwa itekelezwe.
Sawa sawa. Nitapenda turudi nyuma kabisa huku. Dalali wa mahakama anaingia pale ambapo kunakuwa kuna kesi ambayo inamhusisha mdaiwa ameshindwa labda masuala yake ya kifedha. Yeye dalali wa mahakama anaingia kule katika kutekeleza ile amri ya mahakama ambayo imetolewa kule mahakamani kwa maana ya hukumu. Ndio anaingia hapo.
Dalali anateuliwa na mahakama kwa ajili ya kutekeleza hiyo amri. Bali yeye anaingia baada ya hukumu kuwa kesi kuwa imeshamalizika na tuzo imetolewa. Kwa sababu hukumu inatolewa alafu ndio inatolewa na tuzo. Sasa kwenye kutekeleza ile tuzo, ili kuhakikisha kwamba yule ambaye ameleta shauri lake au ana madai yake, anataka kupata haki yake ambayo alikuwa anadai mahakamani, basi dalali ndo anateuliwa sasa kwa ajili ya kufanya hilo jukumu la kukamata na kuuza mali.
Samahani mheshimiwa, ukisema hukumu imetolewa napewa tuzo, hii tuzo ni nini?
Tuzo ni decree, lakini ni kama ni taarifa fupi ya kwenye hukumu kutoa ni nini ambacho kilikuwa kinadaiwa na nini ambacho kimeamuliwa kwa ufupi. Yeah. Ambacho kinaambatanishwa sana amri ambayo anapelekewa dalali baada ya kuteuliwa ili kusudi aweze kutekeleza hilo jukumu la kukamata na kuuza.
Sawa sawa. Kiutaratibu kabisa wa kisheria, huyu dalali wa mahakama anatakiwa afuate nini na asifuate nini?
Kisheria kimsingi anatakiwa kwanza, anatakiwa awe na amri ambayo imetoka mahakamani, ambayo imemteua kwa ajili ya kumpa kazi hii ya kukamata.
Ndio.
Na akishapata amri ya kukamata, ina maana anatakiwa ahakikishe kwamba anatoa ilani au notisi kwa upande wa pili, kuhakikisha kwamba kuna muda ambao anatakiwa ahakikisha ameutumia kama siku 14 kwa ajili ya kutoa notisi na kumtaka yule aliyoshindwa tuzo ahakikisha kwamba anatekeleza au analipa lile deni analodaiwa. Kama hatolipa lile deni, ina maana atatakiwa sasa arudi mahakamani kuomba amri sasa, ikiwepo ni hiyo pamoja na kukamata, na baada ya kukamata anatakiwa aombe amri kwa ajili ya kuuza.
Sawa sawa. Bibi Mvua, ukiwa ni kama mwenyekiti wa chama cha madalali Tanzania, ni mwongozo gani ambao unamuongoza huyu dalali wa mahakama kwamba ana maadili yake bila shaka na yenyewe ambayo anatakiwa ayafuate, si ndio?
Ndio, ndio.
Ni yapi hayo?
Sisi madalali wa mahakama tunaongozwa na kanuni.
Ndio.
Zipo kanuni kabisa ambazo zimetungwa na mahakama yenyewe. GN namba 363 2017 ndio inatuongoza hiyo katika utekelezaji wetu.
Ndio. Ambazo hizo kanuni ni zipi kwa uchache?
Kwa hizo kanuni ndio kama hivyo alivyokuambia mheshimiwa kwamba unapoteuliwa unatakiwa utoe notisi ya siku 14.
Ndio. Ndio.
Baada ya siku 14 yule uliompa notisi, kwa mfano kama kumtaka labda atoke kwenye nyumba au anadaiwa anatakiwa alipe, lakini hakufanya hivyo, wewe tena dalali unarudisha taarifa mahakamani kwamba zile siku 14 zimeisha, hakuna kilichotekelezeka. Kwa hiyo pale mahakama sasa itakupa amri ndio nyingine wewe ya kwenda kuuza. Na unapopewa amri ya kwenda kuuza, ina maana mahakama yenyewe inakupa tarehe ya kuuza na saa.
Tarehe na saa.
Ya.
Kuna muda maalum wa kuuza, eh?
Kuna muda maalum, hauuzi tu holela.
No. Ndio.
Unapewa tarehe na saa ya kwenda kuuza, ambayo sasa wewe ile ukishachukua ile oda mahakamani unatangaza sasa kwenye gazeti. Ni kwa muda ule uliopewa unatangaza kwenye gazeti, linasomwa gazeti, ikifikia tarehe ile ndio unakwenda kufanya mnada.
Mheshimiwa, unataka kuongeza kitu hapo?
Ya, nitaka niongezee kwamba katika kutekeleza amri ikiwa ni pamoja na kuuza, haitakiwi uuzwe siku ambazo sio siku za, inatakiwa uuzwe, mnada ufanyike siku za kazi na isiwe ni muda wa jioni au ile asubuhi alfajiri. Lazima uwe ni muda ambao ni wa kazi, ndio muda wa kuuza.
Sawa sawa, muda unabidi uwe ni wa kazi.
Ni muda wa kazi, ni siku za kazi na muda ambao ni wa kazi, sio ni alfajiri sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Mtazamaji wa ITV, karibu sana katika Sema na Mahakama Tanzania. Hapa tunajadili kuhusiana na swala zima la usajili, usimamizi na taratibu za nidhamu kwa madalali wa mahakama. Hilo ndio lipo hapa katika meza yetu leo, tukijadili hilo na tukiangalia zile taratibu za kinidhamu kabisa ambazo madalali wa mahakama wanatakiwa kuzifuata. Ni zipi taratibu za kinidhamu ambazo madalali wanatakiwa kuzifuata na wasikiuke hizo taratibu kwa mujibu wa sheria?
Taratibu za kinidhamu wanazotakiwa kuzifuata ni madalali kuhakikisha kwamba wanafuata kanuni
Ambazo amezisema ndio.
za maadili ambazo zimetungwa na Jaji Mkuu na ziko kwenye kanuni za madalali ambazo ziko kwenye jedwali la pili kwenye kanuni za madalali ambazo pia zimetungwa na Jaji Mkuu.
Kuhakikisha kwamba dalali anapotekeleza majukumu yake anatekeleza kwa kufuata sheria, kwa kuwa mwadilifu, kwa kuwa mwaminifu kwa kiwango kikubwa, na pia kuhakikisha kwamba kazi anayefanya haishushi hadhi yake pamoja na hadhi ya mahakama.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi afanye kazi kwa kufuata sheria, na ni lazima ahakikishe kwamba kazi hiyo anaifanya kwa kufuata utaalamu, kwa kufanya kitaalamu, kwa sababu dalali ni mtu ambaye amesoma. Ili kusudi aweze kupata kazi hiyo lazima awe ameshapata mafunzo ambayo yanatolewa na chuo cha uongozi wa mahakama ambacho kinamjenga kwa ajili ya kumwezesha. Na vivyo hivyo kabla ya yeye kuingia kwenye kazi lazima awe anafahamu kanuni za kutekeleza amri ambazo zipo kwa mujibu wa sheria.
I say. Kumbe udalali huu unasomewa kabisa.
Unasomewa.
Unakaa darasani.
Lazima apate darasa na lazima aelimike ndio aweze kupata uteuzi.
Na hili darasa lamhusisha hata huyo ambaye ni mwanasheria, hata kama ni mwanasheria.
Hata kama ni mwanasheria, lazima mojawapo ya nyaraka ambazo anatakiwa awasilishe, lazima awasilishe cheti cha umahiri ambacho kinatolewa na chuo cha IJA kwa sasa hivi au chuo kingine ambacho kitakachokuja kutambulika na kamati.
Ukiachilia mbali sifa ya mwanasheria ambayo umesema anaweza kuwa mwanasheria ama asiwe. Kwa mfano labda mimi sina hiyo degree ya sheria, si ndio? Na nataka niwe dalali wa mahakama. Nimesomea tu kitu kingine. Natakiwa niwe na vigezo gani, vitu vingine ambavyo labda vinaweza vikanisababisha kumbe kuna fursa hapa, na watazamaji wangu pia wangependa pia labda wengine kuipata hiyo. Kuna vigezo ambavyo vinanihusisha mimi ili niwe navyo ili nipate nafasi ya kwenda kusomea na niwe dalali wa mahakama.
Vigezo vipo kisheria.
Ndio.
Kanuni imeainisha kabisa vigezo ambavyo mtu anaweza akateuliwa kuwa dalali wa mahakama. Kwanza anatakiwa ni Mtanzania, alafu awe ni mkazi wa Tanzania.
Ndio.
Akishakuwa ni mkazi, awe pia anafahamu lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili kwa ufasaha.
Ndio.
Akishafikia vigezo hivyo, anatakiwa pia awe ni mtu ambaye amehitimu walau kidato cha 4, ana cheti chake.
Ndio.
Akishakamilisha hilo, atatakiwa pia aende apate mafunzo ambayo yatatolewa na chuo cha uongozi wa mahakama kwa muda ambao utakuwa umepangwa, na mara nyingi nafasi hizo huwa zinatangazwa. Akishakamilisha hilo, anatakiwa awe ni aidha ni mkurugenzi kwenye kampuni ya kwake, ni mkurugenzi kwenye kampuni, au awe ni partner kwenye taasisi ambayo imesajiliwa kwa mujibu wa sheria za madalali za ujumla.
Kwa hiyo inabidi atoke kwenye kampuni ya udalali.
Anaweza akawa kwenye kampuni ya udalali General Auctioneer Act imemteua na imempa kibali cha kufanya kazi hizo.
Na
Anaweza akawa na hicho kigezo, akaleta, akaomba pia, akaunganisha na hivi vigezo vingine, akapata fursa ya kuteuliwa kuwa dalali. Na vivyo hivyo anatakiwa kitu kingine, lazima awe na uadilifu ambao utakaoridhisha, kwa sababu lazima afanyiwe usaili kuona kwamba anakidhi vigezo hivyo. Na vivyo hivyo kutakuwa na fedha ambayo atatakiwa kulipa wakati wa kuomba ambayo haitarejeshwa, itabidi alipe shilingi 250,000.
Kwa nini umesisitiza itarejeshwa?
Hizo haitarejeshwa, ni non refundable.
Sawa sawa.
Na lazima aingie kwenye usaili ambao utafanywa na kamati ya uteuzi, malipo pamoja na maadili ya madalali.
Na maswali mawili hapo katika ulilozungumza. Kwa ambaye hayupo katika kampuni, mtu binafsi tu ambaye anatazama sasa hivi kupitia ITV, labda angependa kuwa dalali wa mahakama. Watu wanahitaji kazi bana. Na umesema katika kuna baadhi ya mikoa hakuna kabisa madalali. Bila shaka ni fursa hiyo, si ndio?
Ni kazi nzuri kwa sababu kimsingi yenyewe ni ajira. Kwa sababu kwa wanaofanya kazi hii, naamini hata mwenyekiti atakuwa shahidi kwamba ni wengine wameajiri kutokana na kazi hiyo, kwa sababu wanafanya kazi hizo na wakiwa waadilifu, ina maana inakuwa ni fursa ya kupata kazi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa ambaye atataka kuomba na anakidhi vigezo hivyo ambavyo vimetajwa, alete maombi yatakapotangazwa nafasi. Na bahati nzuri akipata leseni, leseni ikitolewa kila baada ya mwaka inaisha, na wakati mwingine wanakuwa wanatangaza.
Kila baada ya mwaka.
Leseni inakaa kwa mwaka mmoja. Yeah.
Kila mwaka inabidi auishe.
Ukifika tarehe 31 mwezi wa 12, tarehe 31 mwezi wa kwanza inabidi leseni iwe imemalizika muda wake, kwa inabidi wauishe.
Sawa sawa, hata kama amesajili mwezi wa 10.
Ni sahihi. Tarehe 1 mwezi wa tarehe 31 mwezi wa kwanza kwa mwaka unaofuata ndio leseni inamalizika.
Sawa sawa. Tunazungumzia usajili na usimamizi na taratibu za nidhamu. Kwako mwenyekiti wa chama cha madalali, kuna baadhi ya madalali ambao hawafuati utaratibu wa kinidhamu.
Tunavyozungumza na wamesajiliwa kabisa, wapo katika ile orodha, wapo katika chama chako, wapo wa aina hiyo, unakuwa unafanya nini?
Katika chama chetu pia tuna kamati ya nidhamu.
Ndio.
Kwa hiyo kama tunapata malalamiko hayo, labda naandikiwa barua mimi mwenyekiti, mtu analalamika kwamba dalali hajamfanyia sawa, huwa tunamwita.
Malalamiko ni yapi sana ambayo huwa mnayapokea?
Yaani ndo katika vigezo hivyo hivyo kwamba labda hajafanya kazi ya mtu vizuri, unajua. Alafu unakuta wananchi kwa sababu wanakuwa saa ingine anaweza akaona kama kazi yake haifanyi kama anavyotaka yeye, kwamba labda yeye anataka haraka haraka, lakini haelewi kama kwamba sisi tunafanya kwa utaratibu, tunaongozwa na kanuni. Kwa hiyo anaweza akalalamika, tukamweka sawa, lakini kama dalali ana makosa pia, naye tunamwita, tunaongea naye ajirekebishe. Kama ikishindikana, ina maana sasa kuna kamati ambazo za kanda zile.
Ndio.
Mahakama Kuu pale kuna, ina maana kuna kamati kuu hiyo ya kwa jaji kiongozi, alafu kuna kamati zile ndogo, anaweza akafikishwa sasa kwenye ile kamati. Ile kamati ikimshindwa, anafikishwa kamati kuu.
Sawa sawa. Na ili nitavizungumza vizuri pia na mtazamaji wetu. Kama unakumbuka katika miaka hivi karibuni, mtazamaji wa ITV, kulijitokeza mnada ambao ule mnada ulifanyika, na mara baada ya kufanyika kukawa mmoja kati ya watu ambao upo katika ule mnada ambao alikuwa yeye sasa masu si ni mnada pale, zinatajwa bei na mtu anataja bei, watu wanakuwa wanapanda bei. Baadaye mtu akashinda, labda mheshimiwa hapa akashinda, lakini ikaja kugundulika kwamba yule ambaye ameshinda hakuwa na hizo fedha ambazo labda alikuwa anaziahidi pale kwamba nitatoa milioni, milioni 2, milioni 3, milioni 4, mpaka ikafika labda milioni 10. Haya sawa, huyu ndo milioni 10, yeye ndo kashinda. Baadaye kwamba hana zile fedha, ni mtu tu kajichomeka pale, kaamua na yeye ajifurahisha katika kutaja hivyo. Huwa mnahakikisha watu hao kabla mjafanya udalali sehemu mahala, ili wasije wakaingia katika mkenge huo, na imesha kujitokeza na ikawakuta nyie?
Kinachojitokeza, ndugu mtangazaji, ni kwamba mnada unapofanyika na akatokea mteja ambaye ametaja bei ya juu zaidi, ni ambaye ni highest bidder, kwa maana akishataja ile bei ya juu, kinachofuata kikanuni anatakiwa alipe mara baada ya nyundo kushuka, kwamba anatakiwa akisha kwamba analipa asilimia 25 ya bei iliyofikiwa mara tu baada ya mnada.
Ndio. Ndio.
Na ikitokea kwamba ameshalipa hiyo asilimia 25, asilimia 75 iliyobakia anabidi inapaswa ailipe ndani ya siku 15 baada ya siku ya mnada. Na kama atashindwa kulipa hiyo asilimia 75, basi ile asilimia 25 aliyoilipa itataifishwa na serikali na mnada utatangazwa tena upya. Yeah.
Sasa moja kati ya vitu ambavyo vilileta tafsiri pale ni kwamba alikuwa anafanya vile ili kuzuia kile kitu kisiuzwe kwa muda ule, kama kusubirisha hivi. Sijui unanielewa vizuri. Yaani hata kama angejitokeza mtu ambaye ana hela pale, yeye angeenda tu juu, mwisho wa siku angesema hana hela na mambo yangekuwepo, ingerudi tena mnada mwingine ukaitishwa kwa maslahi labda ya yule mwenye ile mali, kwa maslahi labda ya dalali ama vipi. Kadhia kama hizi mnakabiliana nazo vipi kwa madalali ambao wakikutana nazo huko, kwamba kutaja bei ili kuzuia ile mali isiuzwe
Tunaamini kabla, ili kusudi mnada utamke kwamba umeshafanyika kwa siku ile, lazima alipe hiyo asilimia 25.
baada ya mnada pale kufanyika,
Mara siku hiyo hiyo baada ya mnada kufanyika lazima alipe asilimia 25.
akiwa hana na mnada umeshamalizika kwa siku husika?
Na maana itabidi arudie, itabidi aombe kurudia mnada.
Sasa kuna watu
Lakini kama akisababisha uvunjifu wa mnada, ina maana ni kosa la jinai, anaweza akashtakiwa na hatua zikachukuliwa dhidi yake.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo mtu atakiwi kufanya hivyo.
Hatakiwi kuvuruga mnada kwa namna yote. Yeah.
Ina maana wewe ni mharibifu, kuja kuharibu mnada.
Sababu atakuwa
Sawa sawa. Wakati mwingine madalali wanakuwa wanatambua haya mambo.
Kutambua sio rahisi kwa sababu ile ni public auction, ni mnada wa hadhara. Sasa kama ni mnada wa hadhara, si wanakuja watu mbalimbali, na uwezo ukamjaji kwamba huyu ana hela, huyu hana. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo uwezo ukamjua huyu kaja kuharibu au huyu vipi.
Sasa pamoja na kwamba leseni inakaa kila baada ya mwaka mtu anabidi auishe leseni yake, si ndio?
Ndio.
Kuna vitu ambavyo vinaweza vikamfanya dalali akapokonywa ile leseni kwa utendaji wake mbovu ama kwa taratibu ambao labda anao ambao sio wa kinidhamu ambao amekuwa nao mara kwa mara, na ni vitu gani hivyo?
Kabisa.
Na mmesha kufanya hivyo kuwaondoa baadhi ya madalali ambao labda walikuwa na kiuka taratibu za kinidhamu?
Taratibu
Washaondolewa.
ya kinachotokea ni kwamba ikiwa atatenda kazi zake chini ya kiwango ambacho kinachotarajiwa na ikathibitika, inaweza ikawa ni kigezo cha yeye kutopewa leseni, kutouisha leseni yake.
Ndio.
Na pia endapo itatokea kwamba ametiwa hatiani na kamati kwa ukiukaji wa maadili, basi nayo inaweza ikawa ni sababu pia ya kumzuia kupata kuuisha leseni yake.
Ndio.
Vivyo hivyo kama atatiwa hatiani kwa kosa la jinai na kutiwa hatiani na kufungwa kwa kifungo ambacho kinazidi miezi 6, ni dhahiri pia nayo inakuwa ni kigezo cha yeye kuto kuuisha leseni yake. Na ikitokea pia kwamba ana ugonjwa wa muda mrefu, nayo inaweza ikawa pia ni kigezo cha kuzuia kuuisha leseni yake kama ni mgonjwa wa muda mrefu, kwa sababu leseni anapewa mtu, haipewi kampuni.
Akiwa anaumwa muda mrefu.
Kwa hiyo tunategemea kwamba yeye ndio yeye mwenyewe aweze kuisimamia, na kwa sababu anawajibika yeye kama yeye.
Anapewa leseni na mtu lakini sio kampuni, lakini analipwa na kampuni au analipwa na mahakama.
Analipwa na kutokana na kazi anayoifanya ndio inayomlipa, kwa sababu kama ikitokea kwamba ametekeleza amri ya mahakama, ina maana kwamba itabidi awasilishe madai yake ya gharama na mahakama ifanye tathmini impe gharama anazostahili kulipwa. Yeah.
Sawa sawa. Katika ufanyaji kazi huo, Bi Mwamvua, ni kuna chombo maalum, ni nyie chama cha madalali wa mahakama ndio mnasimamia kazi hizi za madalali wa mahakama, ama ni mahakama yenyewe inasimamia huo utaratibu mzima pale ambapo labda huo kama ambavyo umeniambia mwanzoni, labda ishapita mnada unafanyika, nani ambao wanakuwa wanasimamia hizi kazi zote? Ni chama ama ni mahakama?
Mahakama, kwa sababu unateuliwa na mahakama na taarifa zote unarudisha mahakamani, sio kwenye chama. Yeah.
Sawa sawa.
Taarifa zote unarudisha mahakamani. Kwa hiyo mahakama ndio inayosimamia ile mahakama iliyokupa ile kazi. Kwa mfano unatekeleza kazi ya mahakama ya wilaya, ina maana mheshimiwa aliyokupa ile kazi ndio ambaye unampelekea taarifa zote.
Sawa sawa.
Unarudisha taarifa kwake.
Moja kati ya vitu ambavyo mlizungumza ni kwamba muda na siku inatajwa, anapewa tu ile dalali kwamba siku fulani muda fulani inabidi ukafanye mnada, si ndio?
Ndio.
Thamani ya ile labda ni jengo ama ni kiwanja ama ni shamba inatajwa pia na mahakama, ama kuna mtathmini ambaye anafanya tathmini ya thamani ya kitu kabla haijaidhinishwa, ama ni utashi wa dalali?
Hapana.
Inapotokea kwamba kuna amri imetolewa ya kukamata mali kama ulivyosema jengo au kiwanja, ni dhahiri kwamba yule mshinda tuzo atapewa notisi au taarifa ya ilani ya kulipa lile deni lake, na akishapewa hiyo notisi au taarifa, huyo mdai, ina maana aliyeshinda tuzo, itabidi sasa afanye utafiti wake kuhakikisha kwamba anafanya tathmini ya kuona hiyo mali ina thamani gani, alafu aiwasilishe mahakamani.
Ndio. Ndio. Nani anafanya tathmini?
Yule mshinda tuzo ambaye anategemea aombe kwa ajili ya ile mali ikamatwe aweze ku ya, ndio.
Ili alipwe. Yeye ndo anafanya tathmini?
Anatafuta wataalamu wa kufanya tathmini, lazima ithaminishwe, na ni kwamba kisheria haruhusiwi dalali kuuza mali ambayo inazidi 5% ya ile tuzo pamoja na gharama za kukazia hukumu. Haitakiwi zidi 5%.
Haitaki kuzidi.
5% ya ile madai ambayo amestahili aliyeshinda mshinda tuzo. Yeah.
Sawa sawa.
5% ambayo unajumlisha pia na zile gharama za kukazia hukumu.
Sasa tutarudi hapo kwa huyo ambaye anatakiwa kufanya tathmini, kwa sababu unawezekana ukanielewesha zaidi kama ambaye anatakiwa kufanya tathmini aidha ni huyu ambaye ni mdai, kama nimekuelewa vizuri, huyu ambaye ameshinda.
Tunategemea yeye ndio atakayefanya utaratibu wa kutafuta mthaminishaji.
Yeye mwenyewe mdai.
Yeye anatakiwa afanye hivyo.
Huyu mdai amekaa anasubiria. Huyu ambaye labda jengo lake linatakiwa lipewe jiwe mnada.
Kisha atakuwa anasubiria, kwa sababu akishapewa notice ya kukamatiwa mali, ina maana kama ikishakamata, ina maana hawezi kuifanyia chochote.
Sawa. Karibu sana kama ndo kwanza unajiunga nasi hapa katika Sema na Mahakama Tanzania ITV Super Brand Afrika Mashariki. Unatufuatilia vizuri kabisa, na leo hapa tuko na Mheshimiwa Hussein Shaban Mushi, naibu msajili Mahakama Kuu Masjala Kuu Dar es Salaam. Tuko naye hapa katika Sema na Mahakama Tanzania, lakini pia tuko na Bi Mwamvua Kigulu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Madalali Tanzania.
Tuko naye hapa kabisa ili kujadili hili la usimamizi na taratibu za nidhamu kwa madalali wa mahakama. Una maswali kuhusiana na hili ambalo tunajadili hapa la madalali wa mahakama? Nafasi ni ya kwako muda huu kupiga simu kupitia 0767444701. Piga simu hapo ili tuende pamoja kabisa kupitia 0767444701. Nitairudia namba hii kwa ajili yako mtazamaji, 0767444701. Ukitazama katika skrini yako hapo chini utaiona hiyo namba, ichukue, piga simu hapa, alafu uulize swali lolote linalohusiana na mada yetu ili tuende pamoja kabisa leo tukijadili kuhusiana na swala zima la usajili, usimamizi na taratibu za nidhamu kwa madalali wa mahakama. Umepata kufahamu kwamba hata mahakamani kuna madalali, lakini wao ni tofauti kabisa na yule dalali ambayo pengine unamtumia wewe kutafuta chochote ambacho unakihitaji katika maeneo ambayo unaishi. Tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na thamani ya mahala. Ukaniambia Mheshimiwa Hussein kwamba ambaye anafanya tathmini ni huyu mdai ya ile sehemu husika. Huyu mdaiwa anakuwa hana tena, ametulia, anasubiri uamuzi wa mahakama na kila kitu. Mimi naona kama haijakaa sawa hivi.
Hawezi kuwa ametulia tu. Kama yeye atakuwa na pingamizi lolote au kuna mtu mwingine ambaye yuko pembeni anaona kwamba anaathirika kutokana na huo ukamataji ambao unatarajiwa kufanyika, ana fursa ya kwenda mahakamani kwa ajili ya kutoa pingamizi kuhusiana na mali ambayo inatarajiwa kukamatwa.
Ndio.
Kwa hiyo wakati huo
Mheshimiwa Samani, tutaendelea hapo katika hilo. Tumesikilize mtazamaji wetu Doris kutokea Dar es Salaam, karibu sana.
Asante, nisema jambo moja, kwa sababu hawa viongozi tunawapata kwa muda sana, wanapokaa hapo majaji.
Ndio. Sijakusikia vizuri Doris, rudia swali lako.
Nasema hivi, tunashukuru sana kwa hao wanapokuja hasa majaji katika kituo chenu hapo, na sisi tupate nafasi za kuwapa madukuduku yetu ambao tunakutana nao katika mahakama hizi.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Lakini kubwa ambalo limenisababisha leo nipige simu ni kuhusiana na suala la sheria nini haki za watoto na zile hukumu zao zinavyotoka za wale watu ambao wamewafanyia watoto vitendo ambavyo sio sahihi. Tunaomba zipitiwe, na katika kupitiwa waangalie, mfano mtoto amefanyiwa vitendo labda na mama wa kambo, kanyanyaswa, kafanyiwa ukatili katika ule umri mdogo, alafu inakuja kutoka hukumu, yule aliyemfanyia ule hukumu na ule ukatili anaambiwa labda ilipe mahakama 200,000 au 300,000 au 40,000. Ndio hizo hukumu ambazo zinatokea kwa Tanzania. Sasa ingefanyika jambo kwamba wale watoto wanapokuwa wameshafanyiwa vitu kama vile, itoke fungu kwa yule ambaye amefanya ule ukatili, yule mtoto apelekwe labda kwenye vituo vile vya wanasaikolojia, watoto waende wakafanyiwe counseling, warudishwe katika zile hali ambazo ni za utoto, kuliko kusema lile fungu limeenda si serikalini au yule mtu amefanyiwa fungu mara ameshaachiwa, anarudi tena mtoto katika yale mazingira yale yale. Na wale watoto mwisho wa siku wangechukuliwa wapelekwe kwenye vituo maalum vya kuwatengeneza, kwa sababu unakuta mtoto ameshaathirika kisaikolojia, unamrudisha tena kwenye jamii ambayo ni ya wale wale watu ambao wamemfanyia vile vitendo, alafu yule mtu anaonekana pale pale akiendelea kufanya vile vitendo na bila kuchukuliwa hatua yote, anajua akifika pale mahakamani nalipa 200,000 300,000 ametoka. Na kwa upande wa wale wanaoenda kutoa ushahidi, inakuwa ni kama fedhea. Mtu ameenda kutoa ushahidi na amesimama kabisa kamili, anasema mimi huyu mtoto nimeshuhudia akifanyiwa ushenzi huu, akifanyiwa ukatili huu. Kweli anaenda kule na hukumu inatoka, yule mtu anapewa shilingi 50,000. Yule ambaye amelipa 50,000 ni adhabu ambazo zinalipika. Anarudi kwa yule mtu ambaye sasa ndio nishalipa ile 50,000. Na ukumbuke ni jamii ile ile ambayo inafanya nini? Inawazunguka. Unafikiri leo mimi naona mtoto anafanyiwa ukatili, nitathubutu kwenda kutoa ushahidi mahakamani? Siwezi kuthubutu kwenda kutoa ushahidi kwa sababu najua ninajenga uadui na jirani yangu, alafu na yule jirani anakuja tena yani habadiliki. Ile adhabu haimbadilishi yule jirani kurudi kwenye kulea yule mtoto au kulea jamii, inamrudi tena mimi kuja kunisuta. Kwa hiyo naomba hizi sheria za watoto zifikiriwe mara mbili, wale watoto wapewe nafasi ya kurekebishwa kwa yale ambao wamefanyiwa, na pia ile adhabu kwa yule mtu ambaye amefanya, kwa sababu imeshathibitika na ushahidi umetoka, basi ile adhabu iwe kamili.
Dawa nashukuru siku ile nilipiga simu ulinifuatilia na nilipata msaada kupitia kituo hiki, nashukuru sana.
Shukrani sana, endelea kutazama ITV.
Asante.
Asante sana Doris, na endelea kutazama ITV. Kumbuka mtazamaji, na wewe pia nafasi unayo ya kupiga simu hapa kupitia 0767444701 ili twende sambamba kabisa na wewe ambao unaitazama ITV kwa sasa, na kupitia namba hiyo ya 0767444701 kama una swali litafafanuliwa hapa na wageni wetu ambao tuko nao hapa katika Sema na Mahakama Tanzania ya ITV Super Brand Afrika Mashariki. Mheshimiwa, ulikuwa unazungumza kabla ya Doris hajauliza swali lake hapa, ametoa ufafanuzi wa kutaka sheria za watoto zipitiwe, lakini ulikuwa unazungumza jambo hapa kuhusiana na masuala ya tathmini ya mali.
Ya, nilikuwa nazungumzia swala la tathmini ya mali kwa maana ya kwamba yule anayetegemea kukaziwa hukumu kwa maana ya kutakiwa yeye mali iuzwe ili kusudi aweze kupata ile stahili yake, ni kwamba ana jukumu la kusaidia kupatikana mthaminishaji wa ile mali ili kusudi mahakama iweze kupata taarifa, iweze kutizama kama kiwango ambacho kinadaiwa na kiwango ambacho kinategemewa kupatikana kwenye hiyo mali inayouzwa vinawiana kisheria. Kwa hiyo huyo ambaye yeye anategemea mali yake ikamatwe, ana jukumu pia la kuona kwamba kama thamani ambayo itakuwa imetolewa ni ya chini, haiendani na uhalisia wa mali yake, anaweza akapinga mahakamani. Lakini
Japokuwa sheria imempa uwazi wewe kupinga mahakamani, lakini kwa nini kusio kuna chombo ama taasisi huru kama ambavyo ipo kwenye masuala ya ardhi? Kwenye sheria ya ardhi kuna mtathmini pale ambapo labda kiwanja, majengo natakiwa labda barabara ipite pale, kuna mtathmini ambaye yupo kabisa maalum ambaye anakuja kufanya utathmini pale ile sehemu, na ile sehemu inakuwa inauzwa ama yule mtu analipwa fidia yake pale. Kwa nini kusio na huyo mtu kwenye huku pia mahakamani?
Mahakamani naamini labda kama ni wazo litachukuliwa baadaye lifanyiwe kazi, lakini kwa sasa hivi tunategemea kwamba wathamini wanaotumika watakuwa ni wathamini wale ambao wamepitishwa na serikali, kwa sababu wathamini wapo wa binafsi na pia wapo ambao ni wa serikali na wanapatikana kwenye halmashauri, na hao ndio wanakotegemea watumike kwa ajili ya kufanya tathmini hizo.
Ako wapo wanawatumika katika hili swala pia.
Wapo wanaweza wanatumika, lakini wanapewa wanaomba kama ni swala la kuomba barua kutoka mahakamani kwa ajili ya kuwatambulisha na kuwapa idhini ya kufanya tathmini hiyo. Mahakama pale inapohitajika kutoa msaada wowote kwa ajili ya kurahisisha hilo zoezi, mahakama inakuwa tayari kulisaidia.
Nadhani hilo ni jambo zuri zaidi, kwa sababu mimi mtu yeye ndo ananidai, ndo tunahitilafiana, bado tena afanye tathmini ya nyumba yangu mimi. Huoni kwamba anaweza akafanya lolote pale, kwa sababu labda na yeye ana tayari na maslahi yake pale, basi tu ile nyumba yangu iuzwe. Na pengine kukawa kuna utaratibu ambao unafanyika labda ambao sio. Ulikuwa na la kuongezea hapo Bi Mwanamvua katika hili?
Kuhusu tathmini ni kwamba wale wathamini aidha wanaweza wakawa wa manispaa,
Ndio. Hiyo ndio sawa.
ehe, na kama hivyo mheshimiwa alivyokuambia kwamba huwa kuna barua inatoka pia mahakamani.
Utaendelea hapo Bi Mwamvua katika ile tathmini ya manispaa, lakini tumsikilize Simon Msuya kutokea Babati.
Na.
Karibu sana.
Swali langu linakuja hivi,
Ndio.
kama watalaka wametalakiana,
Ndio.
Samuel Msuya, kama watalakiana wametalakiana kwamba wamepeana talaka, sasa wana nyumba watakuwa gawane, sawa, na haki imeenda, mwanamke ndio amefuatilia akaambiwa gawane asilimia 25 25, na akapewa makaratasi ya kubandika.
Ndio.
Sasa ndo wanamsubiri anayekuja kufanya tathmini, ndio anatoka halmashauri au ni yeye mwenyewe? Maana yeye pia aliulizwa kwamba anatakiwa kutoa hiyo nyumba kwa thamani gani, yeye akapendekeza. Je, hiyo aliyopendekeza inapita au bado huyo alioshindwa naye atakuwa atoe kiwango chake cha nyumba?
Una swali jingine ndugu yangu Simon?
25, 25.
Simon. Okay, asante sana Simon, shukrani sana, lakini ukipiga simu wakati mwingine punguza sauti ya televisheni yako ama runinga yako hapo, Ili unisikilize kupitia simu yako, na hii ni kwa mtazamaji yoyote yule.
Ndio hilo swali langu.
Ukipiga simu mtazamaji, punguza sauti ya runinga yako, nisikilize kupitia simu yako ili tusikilizane kwa uzuri. Ukiwa unaweka tena kwenye TV hapo, sauti itakuwa inajirudia na tutakuwa tusikilizane vizuri. Kwa hiyo ukipiga simu, na kama bado upo kwenye line, mheshimiwa anauliza hiyo 50% imekwenda wapi? Simon,
Sawa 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 kiongozi.
hiyo 50% imekwenda wapi? Maana umesema 25 25.
Sawa sawa. Ndio.
Naona hajatuelewa, lakini ndo changamoto hiyo. Ukiongeza sauti ya TV yako pale pale na umepiga simu, kuna vitu tunakuwa tunapishana kidogo, lakini hata watafafanua hapa kwa hilo ambalo umeliuliza. Tunaweza tukachukulia labda ni 50% kwa 50 ili tujibu swali lake sasa la msingi, kwa sababu swali lake la msingi ni kwamba tathmini ana nafasi gani ya mtu kuitoa. Lakini kabla hajajibu swali lake la msingi hapo, Mheshimiwa Bi Mwamvua alikuwa anazungumza pale, mwenyekiti wa Chama cha Madalali Tanzania, kuhusiana na swala zima la tathmini. Karibu sana.
Asante. Nilikuwa ninasema kwamba mahakama huwa inatoa barua hiyo ambayo ndio unapeleka manispaa. Kwa hiyo ina maana na uzuri wa manispaa ina maana kila eneo lina thamani yake. Kwa hiyo tathmini inatoka kutokana na thamani ya eneo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sio rahisi kusema kwamba yule labda mshinda tuzo atafanya kitu ambacho labda kishushe value au kipandishe.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa sababu ile tathmini huwa inaenda mpaka kwa mthamini mkuu wa serikali.
Sawa sawa. Na kama kwa mfano nyumba ni mdaiwa pale anadaiwa labda milioni 200, si ndio kwa mfano, lakini nyumba ina thamani ya shilingi milioni 500, ndio labda inatakiwa ipigwe mnada ili ile pesa ipatikane, mambo yaishe pale. Kama ndio hivyo, nyumba ina thamani ya shilingi milioni 500 na ikauzwa kwa thamani ya shilingi milioni 500, ile ile ambayo inabaki kwa maana shilingi milioni 300 anarudishiwa yule ambaye mlalamikaji, ama inakwenda wapi? Maana yule si alikuwa anadai milioni 200, atapewa milioni 200 yake.
Ndio.
Hii milioni 300 inayobaki inakwenda wapi? Anarudisha.
Na haiwezi kubaki milioni 300 kwa sababu pale ukumbuke kuna gharama za dalali pia.
Kwa hiyo gharama ya milioni 300 yote jamani.
Sio 300 yote, yani ndio nakwambia haiwezi kuwa 300, yani itakuwa itapungua na ile change ikibaki anarudishiwa mwenyewe.
Itapungua muhusika.
Anarudishiwa muhusika.
Sawa sawa. Kumbe hizi gharama za madalali zinahusika katika mnada pia.
Ehe.
Okay.
Mm.
Sasa kama madai ndio yale yale, kama ni milioni 200 na milioni 200 ndio hiyo hiyo.
Ndio maana mheshimiwa akakwambia mali inayozidi milioni inayozidi 5% ni plus na gharama za dalali isizidi 5%.
5% ndio. Sawa sawa. Mheshimiwa, kuna kuongezea?
Ya, nilikuwa nasema kwamba kama tofauti ni kubwa kwa kiwango hicho ambacho kinazidi 5% baada ya kuongeza gharama za kukamata, ina maana hiyo mali haiwezi kukamatika. Na ikitokea kwamba mali imekamatwa ambayo iko uwiano na hiyo asilimia ambayo inaruhusiwa kisheria, kimsingi kama kuna baki itakayopatikana baada ya kutoa gharama za kukamata pamoja na tuzo, inabidi arudishiwe aliyeuziwa mali yake ambayo ni mdaiwa. Yeah.
Sawa sawa. Nadhani imekaa vizuri tuna.
Na bahati nzuri sasa hivi ilivyo ni kwamba fedha zinazopatikana kwenye mnada hakuna uwezekano ambavyo zinaweza zikaingia kwenye mikono ya madalali moja kwa moja kusema kwamba labda zitafanyiwa hujuma. Kwa hivi sasa, kulingana na maboresho ya sheria yaliyopo na kuhakikisha kwamba haki za watu zinalindwa na hazihujumiwi kwa namna yoyote, ina maana sasa hivi inapotokea kwamba kuna mnada, fedha inayopatikana inaingizwa moja kwa moja kwenye akaunti maalum ya kukaza hukumu ambayo iko mahakama, ambayo inatunzwa na mahakama. Na ikitokea kwamba zoezi limeshakamilika la mauzo pamoja na gharama ya dalali imeshapatikana, inatakiwa mtendaji mkuu wa mahakama ndio mwangalizi wa hiyo akaunti. Kwa hiyo ndio na amri inatoka mahakamani na mtendaji mkuu anamlipa.
Sawa sawa. Mtazamaji karibu sana. Kama una nafasi ya kupiga simu, piga simu yako kupitia 0767444701 ili tuende pamoja kabisa hapa. 0767444701 ndio nafasi yako ya kupiga simu. Lakini wakati tunasubiria simu za watazamaji wetu, kuna maswali ambayo tunayo pia watazamaji. Karibuni sana.
Ndugu mtangazaji, tunashukuru kwa waliouliza maswali.
Ndio.
Tunamshukuru dada Doris kwa swali lake, kwa dukuduku lake. Kimsingi hilo ni dukuduku kwa sababu hajaonyesha kiufasaha ni dai lipi ambalo linahusika, lakini ametoa hoja ya kiujumla ambayo kimsingi hiyo kusema kwamba sheria za watoto zitizamwe ili kusudi kuangalia namna ambavyo watoto wanaweza wakahudumiwa mara baada ya kuwa shauri lao limemalizika.
Pale wanapokuwa wamedhalilishwa. Nafikiri hoja hiyo ni ya msingi, ni nzuri sana, lakini nitoe ombi kwake tu kwamba inapotokea wakati wa mabadiliko ya sheria, basi awe tayari kutoa maoni yake ili kusudi aweze kufanyiwa kazi. Na mahakama kwa bahati nzuri sisi tunatafsiri sheria ile ambayo imetungwa na Bunge. Kwa hiyo hata kama ni adhabu inayotolewa anaweza kaona ni ndogo kwenye utekelezaji, lakini kimsingi ipo kisheria.
Si mnachukua maoni hapa, maana inawezekana kwenye siku ya mabadiliko ya sheria si mnachukua kama maoni pia moja kwa.
Na sisi tutachukua ni maoni ambayo kimsingi wananchi wana jukumu.
Ndio.
Swala la mabadiliko ya sheria inaweza ikawa ni maoni, lakini linatakiwa ni mchakato ambao unaanzia serikalini, ambao mwisho wa siku unaishia bungeni.
Ndio.
Bungeni ndio wanabadilisha sheria. Kwa hiyo inapotokea nafasi ya wananchi kuambia watoe maoni yao kwenye mabadiliko au maboresho ya sheria, wasisite, wasikae mbali.
Sawa sawa. Mheshimiwa, utaendelea hapo, tumsikilize Vedastina kutokea Singida. Karibu sana.
Hello.
Karibu sana Vedastina, na kupata vizuri.
Asante, mimi nilikuwa na swali moja.
Karibu.
Asante, nilitaka kujua, japo naona kwamba hapa naona mada inahusu usajili, usimamizi, taratibu na nidhamu za madalali wa mahakama, lakini kwa sababu ni sheria, mimi nilikuwa na swali moja la kuuliza kwamba kuna sheria gani inayomlinda mwanamke ambaye anaendesha kesi ya madai na mume wake ya kuomba kutenganishwa.
Ndio.
Kwa mfano, wameshindwa kuelewana, mmeshindwa kuelewana mume na mke, umeenda kuomba mahakamani kwamba ninaomba wakati kesi inaendeshwa, kwa sababu ushapata vitisho vikubwa kwa mwanaume, ushafanya vitu vya ajabu ajabu. Kuna sheria gani inayochukuliwa kwamba wakati kesi inaendeshwa huyu mwanamke aweze kutenganishwa na mume kwa muda? Huyu mtu ambaye anakuwa pengine anafanya vitu vya ajabu, mnamlindaje wakati kesi inaendelea?
Shukran sana. Una swali jingine?
Hapana.
Asante sana. Utapata majibu hapa. Shukrani sana mtazamaji, pia na wewe kumbuka nafasi unayo kupiga simu kupitia 0767444701, 0767444701. Tunakwenda pamoja kabisa na wewe mheshimiwa. Karibu sana katika lile ambalo ulikuwa unalifafanua na kujibu maswali ya watazamaji. Karibu sana.
Ya, nilikuwa nasisitiza tu kwamba inapotokea fursa kwa dada Doris pamoja na wananchi wengine kwamba kuna mabadiliko au maboresho ya sheria, wawe wanatoa maoni yao. Maoni yake ni mazuri na kweli kwamba ikitokea kwamba mtoto anarudi kwenye eneo lile lile na anakutana na yule ambaye amemwathiri, hakuna namna ambayo tunasema kwamba atenganishwe kama ni makazi yake, ila anaweza akafanyiwa counseling ambayo kimsingi linaweza likawa ni jukumu sasa la maafisa ustawi wa jamii ambao wana jukumu hilo na watumike kwa ajili ya hiyo, kwa ajili ya kuwafanyia counseling.
Sawa sawa.
Lakini kwa adhabu mahakama inazingatia sheria inaelekeza kiwango gani cha adhabu.
Na zile gharama kwa nazozitaja ni sawa? Ndio hizo.
Hapana, zina tofauti. Kila kitu kinategemea na sheria, kila kitu kina kiwango chake, kwa sababu ametoa kwa ujumla, anaweza kusema 260,000, na huwezi kujua ni kosa lipi au ni jambo lipi ambalo limepelekea kwenye kulipa kiasi hicho, kwa sababu kama ni kesi za udhalilishaji, naamini nyingi zina adhabu ambayo ni ya kifungo.
Sawa sawa.
Yeah.
Swali jingine?
Swali lingine limetoka kwa Bwana Simon Msuya. Yeye anazungumzia kwamba kuna kamataji ambao unategemea ufanyike kwa ajili ya kugawa mali za wanandoa ambazo wametoa kiasi hicho cha watapewa kwa kiwango ambacho kimeainishwa na mahakama, amesema 25, lakini inawezekana ikawa 50 kwa 50, na anasema notice imeshabandikwa na ametakiwa kutoa uthamini wa jengo hilo ambalo linalouzwa. Ni sahihi kwamba anatakiwa waende halmashauri watafute wathamini wale wa serikali ambao wameidhinishwa ili kusudi wafanye uthamini. Kwa hiyo wanatakiwa, wanaweza kusaidiana na mke wake wakafanya huo uthamini, vinginevyo wakubaliane wauze kwa pamoja, lakini watoe taarifa mahakamani.
Yeye amesema naye pia ana nafasi ya kutoa tathmini.
Ana nafasi pia, ana nafasi kwa wote wawili ana nafasi ya kutoa tathmini.
Yeye hata kama okay, wote wana nafasi.
Yeah. Kama kutakuwa na utata, basi mahakama itatoa maelekezo, kwa sababu wakifanya tathmini, wathamini wale wameidhinishwa na serikali, kwa maana kwamba wanafanya kitaalamu, na kama atatenda kosa, ina maana ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria za wathamini ambazo zipo pia zinazowaongoza kwenye kufanya kazi hiyo.
Sawa sawa.
Swali la dada Vestina ili la kusema kwamba kuna vitisho ambavyo vinatokea wakati wanaendesha kesi yake na mume wake, na naamini mahakama haina sheria ambayo ni ya upendeleo ya kusema kwamba hii inamlinda zaidi mwanamke na hii inamlinda mwanaume. Sheria iko sawa kwa pande zote mbili. Kinachotegemea ni ushahidi, lakini kama kuna vitisho vyote ambavyo anafanyiwa, Ni vizuri akatoa taarifa mahakamani, hasa kwa hakimu anayesikiliza, ili kusudi aweze kutoa amri, ikiwa ni pamoja na katazo, na pale anapoona kwamba kuna hatari zaidi atatoa amri kulingana na jinsi ambavyo itakavyoonekana kwamba inastahili. Kama ni kutenganisha, inaweza wakapeleka maombi kwa ajili ya kwamba kutenganishwa kama kuna hatari yoyote ambayo inaweza ipo mbele yao.
Sawa sawa.
Lakini kimsingi akitoa taarifa kwenye mahakama inayoendelea na kesi hiyo, itatoa katazo ili kuhakikisha kwamba amani inakuwepo mpaka kuhakikisha kwamba kesi yao inamalizika.
Sawa sawa.
Yeah. Sababu
Juma Mvua, una la kuongezea?
Hapana.
Sawa sawa. Mtazamaji, nikwambie tu nafasi unayo kupiga simu kupitia 0767444701. Lakini moja kati ya vitu ambavyo nitapenda kufahamu hapa kutoka kwa waheshimiwa ambao kutoka nao studio ni kuhusiana na swala zima la tunazungumzia kwamba mali inapigwa mnada. Tuchukulie mfano taratibu zote zimefanyika za ule tuzo imetokea na kila kitu, lakini wakati siku imepangwa labda Ijumaa saa 2 kamili kutafanyika mnada. Huyu ambaye ni mdaiwa, yule ambaye mali yake ndio inakwenda kupiga mnada, anajitokeza mtu ambaye anaweza kuilipia gharama kile kitu ambacho anadaiwa, yani ile mali yake isipigwe mnada, kwa kuna fedha ameipata, ama ndugu ama vipi, yeye mwenyewe anajua, anaweza karudi mahakamani akastopisha huo mnada wake huo mnada kufanyika. Kuna nafasi hiyo?
ya nafasi ipo. Kama kinachotakiwa ni kwamba kabla ya nyundo haijashuka ile, maana unaposema nyundo ina maana ni ile tamko la mwisho la dalali kwamba mshindi aliyeshinda nani mnada ni fulani, anaweza akalipa fedha ile ambayo itakuwa ni lile deni analodaiwa pamoja na gharama za mnada. Akishalipa, ina maana mnada ule unaweza ukasimama. Kinachotakiwa ni yeye kulipa kabla nyundo haijadondoka,
Yaani nyundo inamaanisha kabla mnada hujafanyika.
kabla haujamalizika. Inawezekana akawa anataka kuanza kunadia, lakini akasema kwamba mimi nina uwezo wa kulipa fedha ambazo anazodaiwa pamoja na hela za gharama za mnada, akazilipa
Kwa mnada na gharama za mnada.
na gharama za mnada.
Kwa hiyo mnada haufanyiki pale pale
Hautafanyika, ina maana atakuwa ameshatimiza lile jukumu alilotaka kabla.
na pia kabla vile vile. Kabla ya kwamba ni Ijumaa, kwa mfano si ni Jumanne, kwamba ni Ijumaa kesho akarudi mahakamani pale akasema bana, mimi naomba mnada usitishwe.
Ndio unasitishwa. Kikubwa ni yeye kulipa deni, na ndio sababu anapewa ilani, anapewa notice kwa ajili ya yeye kulipa.
Ikishauzwa nyundo ikishuka.
Ikishauzwa, ikishashuka na 75% imeshalipwa kwa wakati wake, ina maana ule mnada unatamkwa kwamba ni absolute, kwa maana uuzaji umekamilika. Kwa hiyo anayepewa sasa ni yule aliyeshinda tuzo, aliyenunua ndio anayekuwa mnunuzi. Kwa hiyo taratibu zingine zinaendelea, atapewa certificate na baadaye anaweza akaendelea na taratibu za usajili.
Kwa kama malipo ni chini ya 75% ana nafasi ya kurudisha hela yake, mali yake, kwa maana kulipia hata kama imeshatolewa labda 50%. Kama umesema kama mauzo yamefikia 75%.
Kuna kwa sababu mnada unapofanyika, ile siku ya mnada, yule anayenunua anatakiwa alipe 25% mwanzo baada ya mnada kuisha, na baada ya siku 15 anatakiwa amalizie 75% iliyobakia.
Mwanzoni baada ya mnada kuisha pale. Ndio.
Hiyo 75% ikishamalizika, sasa anakuwa yeye ndio mnunuzi halali sasa, kwa maana kinachofuata ule mnada umekuwa umeshamalizika. Kwa hiyo sasa hapo kinachofuata ni swala la kupewa certificate ili taratibu zingine kama ni za kuhamisha umiliki ziweze kufuata.
Ndio. Sawa sawa. Bi Mwamvua Kigulu, mwenyekiti wa Chama cha Madalali Tanzania, wakati tunaelekea mwishoni kwa kipindi chetu cha Sema na Mahakama Tanzania hapa, una lipi la kuzungumza na Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Sema na Mahakama Tanzania? Karibu sana.
Asante. Mimi nachowasisitiza Watanzania ni waelewe sheria na wasisite. Sasa hivi mahakama kama hivi na vipindi mbalimbali waangalie ili kuelewa na mahakama utekelezaji wake, na pia wawafahamu madalali wa mahakama kwamba wako kisheria kabisa. Kwa hiyo hata wanapoenda kutekeleza kazi zao, wananchi pia watoe ushirikiano.
Sawa sawa.
Wasione kama tu ni watu tu wanakuja. Wajue kwamba hawa watu wako kisheria. Asante.
Na ni watu ambao mnawatambua kimsingi.
Ndio.
Sawa sawa. Shukrani sana Bi Mwamvua, na wakati mwingine karibu sana kwako mheshimiwa kwa sekunde 30 tu.
Asante.
Yaani, ninashukuru kwa kipindi hiki na nisisitize tu kwamba madalali ni maofisa wa mahakama, kwa maana zile kazi wanazozifanya ni kazi ambazo zimepata baraka ya mahakama.
Ndio.
Kwa hiyo wanatakiwa, mtu ambaye hana sababu yoyote, hana sababu ya kuwazuia kutekeleza wajibu wao kwa mujibu wa sheria, na endapo itatokea kwamba kuna ukiukwaji wowote uwe wa taratibu za kuuza au za kukamata mali umefanywa na dalali, wasisite kutoa taarifa, na hasa watoe taarifa kwenye kamati Iwe ni kamati kuu au kamati zilizo kwenye kanda.
Shukrani sana. Asante sana Mheshimiwa Hussein Shaban Mushi, naibu msajili Mahakama Kuu Masjala Kuu Dar es Salaam. Asante sana kwa mtazamaji ambao tulikuwa wote kuanzia pale mwanzoni kabisa hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Kwa niaba ya wote ambao wamehakikisha kipindi hiki kufikia popote pale ulipo, mimi naitwa Abdullah Kurwa. Shukrani sana.